Nimefuatilia kwa karibu sana ufafanuzi wa serikali kuhusu tozo kupitia Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba. Kwa hakika naipongeza serikali kwa usikivu wake, kwamba serikali imesikia malalamiko ya wananchi, hususan suala la double taxation, yani mtu kulipishwa kodi mara mbili. Kwa hivyo serikali imesikia na imeahidi kulifanyia kazi. Hili ni jambo jema na inaonyesha ule usikivu wa serikali katika yale yanayowahusu wananchi wake. Hii ni serikali ya wananchi, kwa hivyo usikivu wake kwenye maoni ya wananchi ni jambo lenye kutia moyo sana. Lakini kadhalika nimpongeze Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa namna anavyoyaendea mambo yanayowahusu wananchi kwa spidi inayotakiwa. Na katika hili ni waase sasa Watanzania wenzangu, tuwe na staha wakati wa kutoa maoni, kwa sababu lengo letu ni kujenga nchi yetu. Nchi hii ni yetu na wajenzi wa nchi hii ni sisi. Kwa hivyo tunapotoa maoni, tutoe maoni kwa lengo la kujenga, na mtu anayetoa maoni kwa lengo la kujenga anaangalia zaidi lile linalokusudiwa badala ya kutumia njia isiyo staha kuweza kufikisha maoni yako. Lakini kadhalika ni shauri serikali iendelee na mwendo huu mzuri wa kuwa sikivu kwa maoni ya wananchi wake na kuyafanyia kazi. Naamini mimi kwa umoja na mshikamano wetu tunaweza kufika mbali, kwa sababu Watanzania ni watu wema, ni watu wazuri, na wanapoamua kushirikiana na serikali yao, amani na utulivu vikatamalaki katika nchi yetu, maendeleo tunaweza kuyafikia bila matatizo yoyote.